Ya siku ya mchungaji. Sasa sisi jana tukasema sasa, kama mchungaji alitufundisha kwamba mwanaume ana nafasi yake, mwanamke ana nafasi yake, watoto wana nafasi yao, kinachotuleteaga shida ni nini? Tukasema tukumbushane, kwani sisi tulianzia wapi? Tukakumbuka kuna kitu kinaitwa marital vision. Kila wanandoa wana namna yao, wameamua kuja pamoja na wana safari yao wanayoiendea. Na Kikristo safari ile inaanziaga wapi? Kwenye kiapo. Sasa si jana tukakisoma kile kiapo, na kuchukua wewe uwe mme mke wangu, si ndio hivyo eh? Kwenye waume kwenye mke, niwe na wewe tangu leo. Alafu kuna kaneno pale ndio tukakacapitalize, kanasema nikupende nikutunze. Sasa wale ambao hawakuwa na sisi Ijumaa na Jumamosi, hebu na wewe sema nikupende nikutunze. Sema kwa sauti tena. Haya, wale wanawake wanaochoka kumsevia mme, nyosha mkono juu. Mnalalamikaga nyie kwamba akirudi anakuwa tu amekaa tu, yeye anasoma magazeti, mimi ndio napika mwenyewe peke yangu. Kwani kumtunza mtu ni kufanyaje? Si it is serving him eti mbona yeye? Afu watoto wa siku hizi ndio wako kwenye mambo ya haki sawa bwana, mimi nipike tu yeye, mimi nipike tu yeye. Ah, huo ni mgawanyo wa majukumu, sio? Haya, wale wakina baba wanaochoka kuombwa hela za saluni, wanyoshe mkono juu. Wapo hawapo? Nikupende nikutunze. Bwana Yesu asifiwe. Kupendana kwenyewe ndio huko, kutunzana kwenyewe ndio huko. Unamtunza mtu mwili wake, unamtunza mtu nafsi yake, unamtunza mtu hisia zake, unamtunza mtu utulivu wake wa ndani. Yaani a family is a place ambayo watu wanatakiwa kufeel. Unasikia Kiingereza wanasema feel at home, sio? Kufeel at home manake feel you fine, yaani sikia kwamba uko salama, you are at peace. Lakini tushasikiaga kuna wanaume wanachelewaga chelewaga kurudi nyumbani kwa sababu wanakwepa nini? Makelele. Hebu kama umekaa karibu na mwanamke muulize, eti na wewe huwa una makelele? Amesemaje? Kacheka. Makelele ni hivi, makelele ni hivi, kusema kitu kwa sauti kubwa bila sababu, sio ndio hivyo jamani eh? Makelele manake ni kusema kitu kwa sauti kubwa bila, yaani mwanamke ameumbwa kwa sauti gani jamani? Ndio maana nilipoanza nilisema Mungu alivyoumba mwanaume, alivyoleta mwanamke alikuwa analeta features zinazotofautiana na za mwanaume. Mwanaume aliumbwa na sauti gani? Bass. Mwanamke akaumbwa na sauti gani? It's for leisure. Sasa wewe unaanza kuitumia tena, unataka uigeuze tena iwe bass alafu iwe kubwa. Lakini makelele pia ni kusema kitu kizuri, lakini wakati ambao sio wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema kitu tu kizuri, hakina shida, hakina shida kabisa. Kuna vimemo vya ada, kuna gesi zimeisha, si ndio hivyo jamani eh? Kuna fundi amekuja akaleta bili. Hivyo ni vitu vizuri, lakini wakati ambapo watu tumeshaoga, sasa hizi ni muda wa kulala, tunaanza kupumzika. Yaani pale ambapo mtu anataka alale, kesho awai kazini, ndio unaanzisha gesi imeisha, kuna kimemo cha ada kimekuja, fundi ameleta bili ya milioni sijui 15. Kweli jamani, kuna nia